Mahakama ya Mombasa imetupilia mbali kesi iliyowasilishwa na baadhi ya wakazi wa mtaa wa Buxton wanaopinga mradi wa ujenzi wa nyumba katika mtaa huo. Lakini kama anavyotuarifu Francis Mtalaki, hao wanaopinga mradi huo wameapa kukata rufaa.
Majengo haya ndiyo chanzo cha uhasama baina ya baadhi ya wakazi, serikali ya kaunti ya Mombasa na mwekezaji mmoja ambaye anaazimia kuyaporomosha ili kujenga nyumba mpya na za kisasa. Muda mfupi baada ya mahakama kutupilia mbali kesi iliyokuwa imewasilishwa miezi kadhaa iliyopita kupinga ujenzi huo, shangwe ilitanda nje ya mahakama.
Nyumba zenyewe za Buxton kama unavyojua ni nyumba za jua, nyumba za vuja kichujio, ukuta zimeachana, hujui utalala wapi. Tuwaambia watoto usishike ukuta, ukishika ukuta utazika mtu, shoti kujua.
Hakuna mabadiliko rahisi, mabadiliko ni magumu. Hata mimi Miraji hivi sasa nitakwenda kuishi na majirani ambao siwajui tabia zao, lakini mabadiliko haya yasitufanye sisi tukose kitu cha tunu, kitu kizuri ambacho kitabadilisha maisha yetu.
Wakionyesha kuridhishwa na uamuzi huo, wakazi hao wamesema kuwa mradi huo una manufaa makubwa kwao, kando na kuwapa fursa ya kwanza kumiliki nyumba hizo.
Hata kama mimi sitaweza kulipa au vipi, mimi na watoto watalipia, wataishi, watapata urathi hapo ndani ya hiyo mtaa. Maanake wenzetu wanaishi Nyali, wanaishi Kizingo, wanaishi kule kwa itwaje Riji Vipingo. Sasa Riji yetu imeletwa hapa hapa Buxton na sisi tujivune.
Maduka zaidi ya 300, maduka ya hali ya kisasa. Wale wakaaji wa Buxton Point ama wale wakaaji sasa wa Buxton ndio watapewa nafasi ya kwanza kumiliki hizi nyumba. Kama mtu anataka studio apartment, kama mtu anataka bedroom moja, bedroom mbili, yeye mwenyewe atachagua.
Serikali ya kaunti kwa upande wake imesema kuwa ipo mbioni kuhakikisha kuwa wakazi watakaoathirika wamepokea fidia kuanzia hapo kesho ili kutoa nafasi ya ujenzi kuanza rasmi. Ila wanaopinga mradi huo wameamua kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa Jaji Silas Munyao.
Buxton Point is a holistic project. It is a game changer for the county of Mombasa. Buxton is the face of Mombasa County. When the whole of Buxton is redeveloped, imagine how Mombasa will look like.
Zaidi ya nyumba 1900 zinatazamiwa kujengwa katika kipindi cha miaka miwili endapo vuta ni kuvute hii itatulia. Francis Mtalaki, Rank ya Citizen, Mombasa.